Tunaomba hii serikali ya Ruto iweze kutuangalia sisi mwananchi, maana sisi ni hasara. Angalie hasara mdogo, maana anaumia. Kilima meloni inaliwa, mahindi inaliwa, pamba inaharibiwa, yani paka korosho miti inavunjwa, yani hakuna kitu chochote wanaacha wale wadovu, maana ni wakubwa na sisi hatuna uwezo wa kuona. Hata ukisikia mzee mwenzangu akisema analinda, si kulinda hiyo tu ni asimame tu aga aogope, maana ule mnyama ni mkubwa, anakuua. Kwa hivyo unakaa mbali kabisa, maana hapa tunashuhudia mtoto mmoja amekufa, mzee mmoja amekufa. Kwa hivyo huwezi mkaribia, ni kukaa mbali na angalau unajaribu kumstua, lakini hatuwezi kulinda wale wanyama. Na tukiita wahusika wa kulinda wale wanyama ama kuwafukuza, hawakuji, wanasema hawana mafuta, tuwekee mafuta. Hasa hiyo inakuwa ni gharama kubwa kwetu.
Ndovu hawezi kushiba katika robo eka, anakula karibu nusu eka siku moja akiingia kama kwa kunde kama hizi na melon. Sasa wakiingia mara mbili, hata kama una eka tatu zote zitafagiliwa, ambapo utabakia mkono tupu, na huku umeenda umerekodi kule, tumeenda kule wanatupatia form, tunaenda kwa agriculture, tunaenda polisi, sijui kupiga wapige mihuri, lakini inaishia hapo hapo.